Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha, na hususan tukiwa tunamalizia mwaka 2023. Haya mambo lazima uwe serious nayo, hususan mwishoni mwa mwaka. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini tunapomalizia mwaka watu wengi wamekuwa wakipata vifo, majanga, maumivu, changamoto, vizuizi, vitu ambavyo vimekuja kutengeneza hali ngumu, hususan mwezi wa kwanza. Kwa hiyo unapomalizia huu mwaka, mwezi huu wa 12, hakikisha unakuwa serious na unayaweka haya mambo mbali. Cha kwanza kabisa, usiwe ni mtu ambaye unapenda kutumia pesa ovyo. Usiwe ni mtu wa kupenda kutumia pesa bila mpangilio. Usiwe ni mtu ambaye unapenda kutumia pesa pasipo na jambo la msingi. Umekuwa ni mtu ambaye kwamba unakuta matumizi yanakuwa ni makubwa, lakini pia hayazingatii bajeti. Kumbuka mwezi wa kwanza unakuja, kuna gharama nyingi za kulipa. Unapeleka watoto shule, unawanunulia matumizi, lakini pia hali ya maisha inabadilika kwa sababu mwezi wa 12 ni kipindi ambacho kweli unapata pesa, lakini jua inaenda kutumika sana mwezi wa kwanza. Kujitahidi tunza pesa yako usije ukaitumia ovyo. Kitu cha pili ambacho lazima uwe makini nacho, lazima ubalance. Usije ukawa ni mtu ambaye unapenda mikopo na madeni. Watu wengi wanapenda madeni, hususani wanapokuwa wanamalizia mwezi wa 12. Unataka kusafiri, unataka ukope, unataka kununua kitu fulani, hata kama si cha msingi unataka ukope. Kumbuka mwezi wa 12 ni wakati ambapo pesa inaweza ipatikane, biashara inaweza izae vizuri, lakini matumizi yanakuwa pia si makubwa. Lakini watu wengi hapo ndo wanasafiri, watu wengi ndo wanatumia pesa, watu wengi ndo wanachukua madeni ili waje walipe. Lakini kumbuka, unapochukua deni mwezi huu wa 12, na maana unashangaa kuja kufika mwezi wa kwanza majukumu yanakuwa mengi, benki zinakudai, vikoba vinakudai, watu wanakudai. Kwa hiyo ndo watu unakuta muda mwingine wengine wanajinyonga, wengine wanakosa amani, wengine wanaugua magonjwa ya moyo kwa sababu hawakuweza kubalance kwenye kuchukua madeni. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima uwe makini nacho, zuia trip zisizo za lazima, trip, safari zisizo za lazima. Kuna watu wengi inapofika mwezi wa 12, oh, sisi ni Wachaga, ngoja twende. Sisi ni watu gani? Si twende wapi? Ndugu yangu, unakuta oh, natoka nchi fulani niende nchi fulani, toke Oman niende wapi? Ukiangalia hakuna kitu cha msingi unachofuata. Kwa hiyo mimi nakuwa nakushauri kwamba badala ya kusema usafiri tu kwa sababu wenzangu wamesafiri, hapana. Angalia vipaumbele vyako. Hakuna ulazima pia muda mwingine kama hakuna kitu cha msingi unachokitafuta au unachokifuata. Lakini cha mwisho kabisa, lazima uwe makini na usalama wako, uwe makini na afya yako, uwe makini na hali yako ya kimaisha. Watu wengi hatujui, lakini mwezi wa 12 hususan tuwe tunamaliza mwaka, vifo vingi hutokea. Kulingana na utafiti, inaonekana kwamba mwezi wa 12 ndo watu hufa sana, hususan kwenye safari. Wengine wanaendesha magari hawana uzoefu, wengine wanaendesha kwa sababu wanaona mwaka unaisha, wengine pia kwenye mambo ya giza na wao pia wanakuwa wanafanya mambo yao. Kwa hiyo lazima uwe makini ili afya yako isije ikawa na changamoto. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia haya, yatakusaidia. Unapomaliza mwaka, jitahidi uwe salama ili tukianza mwaka mwingine tuwe wenye furaha, tuwe wenye amani, tukiwa hatuna madeni, tukiwa hatuna mizigo, tukiwa hatuna maumivu, tukiwa hatuna ulemavu, tufike salama, tukiwa matajiri, watu waliofanikiwa na ambao hawaishi maisha ya mashaka na wasiwasi. Naitwa Apostle, nawaombea Mungu azidi kuwapa nguvu na neema ya kuweza kupita mwaka huu 2023 kwa usalama, ili tuweze kukutana 2024.